Kwa jina naitwa Charles Rwechungura Tulai, ni mkuu wa ofisi ya FAO Tanzania. Nimepanda mlima huu pamoja na wenzangu, tumepanda kutoka serikalini na pamoja na familia ya Umoja wa Mataifa, tukiwa na nia kubwa moja baada ya kuona kwamba lishe ni ajenda muhimu ya sasa kwenye nchi ya Tanzania. Tumeona vipaumbele vya serikali na UN kwa maana ya Umoja wa Mataifa, tumeona kwamba iunge hoja au ajenda ya wakati huu ambayo ni muhimu sana kwa taifa la Tanzania, na tukaamua kupanda mlima Kilimanjaro kwa nia kubwa moja kwamba ajenda hii iwe ni ajenda ambayo ni ya pekee kama mlima Kilimanjaro ulivyo wa pekee. Kwa maana hiyo, na ajenda ya lishe ni ajenda ya pekee kwa ustawi wa taifa lolote, kwa rasilimali ya taifa lolote linaloendelea au lililoendelea, na kwa kuzingatia umuhimu wa lishe kuanzia mtoto akiwa tumboni, kwa mama mjamzito, kwa mtoto baada ya kuzaliwa, anapokuwa kijana, anapokuwa mtu mzima, mpaka unapozeeka kunatakiwa lishe bora. Kwa hiyo tuliona ni ajenda muhimu ambayo inabidi tushirikiane na taifa tuhakikishe kwamba tunaendelea kuiunga mkono juhudi za serikali, na pale tunapoweza kuwekeza tunaweza kuwekeza kama Umoja wa Mataifa, lakini kama wabia wa maendeleo wengine, na tukifanya hivyo tuna imani kwamba ustawi wa taifa hili utakuwa ni mzuri zaidi kwa maana ya rasilimali watu, na hata FAO wenyewe tumeshiriki kwa ukubwa kwa maana ya shirika la FAO. Mwaka huu mwezi Novemba tunaanza kutekeleza mradi mkubwa tukishirikiana na Umoja wa Ulaya ambao tayari wametoa dola milioni 2.3. Kwa hiyo utazinduliwa mwezi Novemba, na hii ni katika kuunga mkono juhudi za serikali kwamba tunaona kipaumbele hiki tunachokisemea, na baada ya kukamilika mkutano wa kilele wa mifumo ya chakula tumeona tuanze mara moja. Kwa hiyo FAO na EU tunaanza mara moja, na tuna imani kwamba wabia wengine watatuunga mkono, tutashirikiana nao kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali.
Naitwa Neema Shosho, nafanya kazi na shirika la mpango wa chakula duniani, World Food Program. Mwaka huu kama ambavyo miaka mingine ya nyuma ilivyokuwa, tunaazimisha wiki ya chakula duniani ambayo hii ni siku muhimu sana. Muhimu sana kwetu, lakini muhimu sana kwa serikali na wadau mbalimbali. Tunatumia wiki hii kwa ajili ya kuhamasisha mazingira, lakini pia tunahamasisha uzalishaji endelevu na zaidi tunahamasisha masuala ya lishe. Sasa kwa mwaka huu tumeikuwa kitofauti kidogo, na lengo kubwa la kupanda mlima Kilimanjaro ni kuhakikisha kwamba tunaenda kupromote ulaji ambao unafaa mpaka juu ya kilele cha mlima. Kwa hiyo tunafanya utalii kwa ajili ya kupromote mlima wetu wa Kilimanjaro, but at the same time tunahamasisha ulaji ambao unafaa. Ndio maana unaona machampioni wetu au vinara wamepandisha sahani ya mlo unaofaa mpaka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro.
Naitwa Joy Sigala, nafanya kazi na shirika la chakula na kilimo FAO. Pia nilikuwa ni mmoja kati ya machampioni 8 ambao walienda kufikisha ujumbe wa uzalishaji na lishe bora, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya chakula duniani kwa mwaka 2020 na 21. Na lengo la kupanda mlima ilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa Watanzania pamoja na ulimwengu kuhusu swala zima la uzalishaji na lishe bora kwa ajili ya maisha bora. Kwa hiyo tulipanda na huo ujumbe ambao ulienda kuhamasisha Watanzania kula vyakula vya aina mbalimbali ili wawe na afya bora na lishe bora na hata kuzuia magonjwa yasiyoambukizwa. Kwa hiyo huo ndio ujumbe mkubwa tulioupeleka kileleni.
Naitwa Dr. Honest Kesi, ni mkurugenzi wa idara ya usalama wa chakula katika Wizara ya Kilimo. Kwa mwaka huu serikali imeamua kusherehekea maadhimisho ya siku ya chakula duniani tofauti. Tumeamua kwamba tupande mlima Kilimanjaro tukiwa tunatangaza kwanza vyakula vyetu tulivyo navyo vya asili kama sehemu ya utalii, alafu vile vile tukiwa na kampeni mahususi ya kuwaelimisha Watanzania namna gani ya kupanga milo Namna gani ya kuwa na milo sahihi kwa kutumia vyakula ambavyo tunazalisha wenyewe na vinapatikana katika mazingira yetu kwa bei nafuu. Ni kwamba kama taifa tuna changamoto ya lishe. Pamoja na kwamba taifa tunajitosheleza kwa chakula, lakini bado mpangilio hasa katika ngazi ya familia bado ni changamoto kutokana na kwamba elimu haijawafikia Watanzania walio wengi. Kwa hiyo kama serikali tumeamua kuwa na hawa champions ambao walikuwa ni 7 kutoka ndani ya serikali pamoja na mashirika ya Umoja wa Mataifa wakiongozwa na FAO. Tumepanda na message na katika kila kituo kuanzia hapa Marangu mpaka tukafika Uhuru Peak, tulikuwa tunatoa message kwa Tanzania namna gani wapange vyakula, namna gani wawalishe watoto, namna gani wazalishe. Yote hii ni kuwa na jamii ambayo ina afya ili tuweze kufikia uchumi wa kati, kwanza kwa kupunguza maradhi mbalimbali mengine ambayo yanaweza kuzuilika kwa gharama nafuu.